Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo wanafunzi wanaonufaika na ufadhili wa serikali ya kaunti ya Bungoma maarufu scholarship, hasa watahiniwa katika kidato cha nne, wametakiwa kuonyesha nia ya kupata ufanisi, huku wengine wakitakiwa kuendelea kufanya vyema masomoni ili wasalie kwenye mpango huo wa ufadhili. Kwa mengi zaidi, niruhusu tena nimpishe mwanahabari wetu Jeremiah.
Waziri wa elimu kwenye serikali ya kaunti ya Bungoma Daktari David Wamamili amewarai wazazi pia kuchangia elimu ya wanao.
Tumewashauri wanafunzi wetu wawe na nidhamu ili tuwe na matokeo ambayo yatakuwa mazuri zaidi. Baadhi ya mambo ambayo yamezungumziwa ni namna ambavyo wazazi wanatakiwa kuchangia sehemu yao, na tumewaeleza wazazi kwamba serikali huwa inalipa karo na inaelekezwa na sheria ambayo ipo. Wazazi wanatumia zaidi ya shilingi 6,000 kwenda na kurudi. Tumeshauri tu kwamba wale ambao kidato cha nne waendelee, wale ambao kidato cha tatu waendelee, lakini ambao wakati huu mwaka huu wa kidato cha pili, mwaka kesho watakuwa kidato cha tatu, na wale ambao pia wako kidato cha kwanza mwaka kesho watakuwa kidato cha pili, endapo wanaona kwamba hawataweza kupata hela za kuwawezesha pengine mtoto kutoka hapo mpaka shule ya mbali, hawa wanafunzi tuko tayari kuwafaa ili waletwe shule za nyumbani.
Swala hilo lilitiliwa mkazo na afisa mkuu wa wizara hiyo Nicholas Kiboya aliyetaka wanafunzi hao vile vile kuchagua masomo mazuri kuwasaidia kufanya kozi nzuri mbeleni.
Nobody removed any child in Form 4, Form 3 from this program called scholarship. And I want to make it very clear that those ones who are saying ya kwamba that kids of Form 4 were removed from scholarship, Form 3, that is not the right picture. As I'm speaking now, County Government of Bungoma has spent 344 million in paying scholarship funds to those ones who are benefiting from right away from Form 1 up to Form 4. Form 4s are 761, Form 3s are 2,192, Form 1s, I mean Form 2s, the number is close to 2,000, then Form 1s are 845. So the main reason for us to have met today is to encourage, is to guide, is to give directions, is to give counsel these fellows who are going to sit for the exams mwaka huu.
Naye mhadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii Daktari Wafula Liru aliwarai wanafunzi hao kuwa makini na kuendelea kuwa na nidhamu ili kuafiki malengo yao.
Hata kama ni kutokwa na damu, wacha itoke, lakini kuanzia leo wewe utakuwa mbele. Wewe utakuwa na wapi? Mbele. There is always a price to do what? To pay. But if it can get you there, Kipkemboi Kimeli paid with his blood.
And to be given this chance to be paid fees for. So if those ones who are benefiting now will just joke in class, let them be ready. We will put them out of the list, then give those ones who deserve cases in terms of performance. Actually advise the students that County Government of Bungoma is interested to produce students that are going to take very, very, very marketable courses. For example, engineering, pilot, banking, law, name them. So that we want in the next 5 or 10 years, Bungoma County would be having all sorts of people, all sorts of careers. Yeah? In village A and B, we have an engineer. In other village, we have a doctor. In another one, a lawyer. Another one, a teacher. Another one, a banker. Another one, a pilot. So that those ones who have not gone to high school and are in primary, they'll be working hard.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.